Bwana, kwenye story za town za leo ni yule mwanamuziki anayefanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Flava, Abdulaziz Chande maarufu kama Dogo Janja, pamoja na mke wake wa ndoa Irene Uwoya, ambaye mwanadada huyu ni msanii wa Bongo Movies Tanzania. Kuna video fulani hivi zilikuwa zikimuonyesha mwanamama huyo akiwa chumbani na mwanaume mwingine nchini Dubai, lakini alipoulizwa kuhusu sakata hilo alisema kwamba huyo ni rafiki yake, ambapo mwisho wa siku alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kueleza kuwa si mwanaume wake kama ambavyo watu wamekuwa wakiongea, bali ni rafiki tu. Lakini katika yote hayo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba watu hao ndoa yao imevunjika, lakini hawataki kuweka wazi jambo hilo. Global hatukuamua kuishia hapo na kuamua kutoa madukuduku yenu kwa kutafuta details za ndoa hiyo. Lakini vile vile katika hayo tuweze kuwapata watu ambao si halisi, ama niseme si Uwoya mwenyewe ama si Dogo Janja, lakini ni watu wa karibu ama watu ambao wanaweza kujua maisha yao kwa undani ama kwa ukaribu zaidi kuliko sisi ambao tuna ile notion ya kusema kwamba inawezekana, yani mambo ya kufikirika. Tuliongea na tulimtafuta jirani mmoja, ambapo jirani huyo alisikika akisema kwamba kwa kweli sina hakika kama wameachana, ingawa nina muda kidogo sijaona pamoja hapa nyumbani. Lakini vile vile tulifanya manuva ama tuseme tulifanya juu chini mpaka tukaingia kwenye nyumba ya Irene Uwoya na kuweza kujitafutia majibu ya maswali yetu, ambapo kwa mara ya kwanza walikuwa hawajashtuka kama wanaowahoji ni waandishi wa Global. Lakini mwisho wa siku kutokana na maswali, kama unavyojua kwamba hujui kusoma hata picha uoni, yani kutokana na maswali ambayo walikuwa wakiulizwa, mwisho wa siku wakaja kushtuka kwamba kumbe tunaongea na waandishi wa habari. Lakini kusema ukweli, shukrani ziwaendee wao, kwani waliweza kutujibu maswali ambayo tuweza kuwauliza, japo si kwa 100%, lakini 70% ya tulichokuwa tunakitaka tulikipata. Moja kati ya maswali ambayo tuliweza kuwauliza ni kwamba bado wanaishi pamoja watu hawa au kila mmoja anaishi kivyake? Umeona? Hapo ndo pale ambapo alikuja kushtuka kwamba je, we ni mwandishi wa habari? Lakini hakuishia hapo, alicheka na mwisho wa siku tulivyomuuliza kwa nini anacheka, alisema kwamba nimefurahi, bado wanaishi wote na hata wakirudi watakuwa wote hapa. Niachie namba yako ya simu ili wakishafika nikupigie. Baada ya hapo, kama unavyojua Global, lazima tuache namba ili tuweze kupata more updates. So saying tukaacha namba ili tuweze kujua yatakayojiri baada ya wawili hao kurudi, kwani inasemekana wamesafiri, ijapokuwa kila mtu amesafiri kivyake, lakini watarudi na watakuwa pamoja kwenye nyumba hiyo hiyo, na wamethibitisha kwamba watu hao bado wanakaa pamoja. Hivyo basi, ukiwa kama shabiki wa Dogo Janja ama niseme Irene Uwoya, ninaweza kukuhakikishia kwa 85.5% kwamba wawili hao bado wako pamoja, na hayo yanayosikika kwa nje kwamba eti wameachana ama ndoa yao imevunjika, aidha ni kiki ama ni wanafiki wanaotaka kugombanisha penzi lao. Ulikuwa nami Judith Mlwale, lakini katika yote hayo, ili kuweza kupata more updates about what is going on worldwide and also within Tanzania, keep on subscribing our channel, ambapo Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz, bila kusahau YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Till next time.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.